Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TRM. Jumanne na Jumatano tunakuwa na huduma. Kuja mapema na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee neno katika jina la Yesu Kristo.
Ninasema huyo Mungu kama alikuahidi hii mwaka usipite kama hajakupatia.
Yes.
Hii mwaka isipite kama hajakutimizia.
Yes. Yes.
Oh, haleluya. Mungu wetu hajakufa.
Hallelujah.
Mungu wetu hako kaburini.
Yes. Yes.
Mungu wetu ako uhai.
Yes.
He is a true God.
Yes.
He is a true God.
Yes.
He is a true God.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
He is a true God. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi najua huyu Jehova ni Mungu wa ukweli.
Yes. Ndio.
Promises zake ni za milele na milele.
Yes. Yes. Yes.
Ahadi zake ni za milele na milele.
Yes. Ndio. Yes.
Haivunjiki.
Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaona kwenyu kuna shida, unaona kwenu hakuna njia, unaona mume yako kwa kona, hakuna kizuri kinapatikana.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Kuna Jehova anakuja kupitia kwa neno lake, atakushomoa hapo.
Yes. Yes. Yes.
Watu watakuona, watashindwa kama ni wewe au ni dada yako, ni wewe au na ndugu yako, lakini siku moja utawambia ni mimi.
Ndio. Aha. Yes. Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Waambie ni mimi.
Ni mimi.
Mwambie I am the one.
I am the one.
Mwambie I am the one.
I am the one.
I am the one.
I am the one.
Mwambie I am the one.
I am the one.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe hujabarikiwa, wacha nikuambie, si kukosa umekosa kubarikiwa.
Yes. Ndio.
Baraka yako ni kubwa sana na inakuja na force.
Yes. Hey.
Unajua kitu moja, ile baraka kidogo ndio inakimbiaga haraka.
Ndio. Hey. Ndio.
Hata ule mtu mwembamba na mwepesi anaendaga haraka.
Yes. Hey.
Angalia wale watu wanaendaga mbio Kenya, wote ni wembamba, wanaendaga mbio haraka sana.
Ndio. Ndio. Sana.
Lakini wale wanono hata wakati wa marathon wanaendaga hivi.
Hey. Yes.
Lakini the truth, watamaliza safari.
Ndio.
I am telling you, you are behind, but utakuwa mbele.
Yes. Yes. Hey.
Uko nyuma, unakuja mbele.
Ndio. Yes.
Umeachwa, wewe ndio utaongoza.
Hey. Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah. Hey.
Ambia mwenzako, hata kama ulinipita ni vile haukuwa na mzigo mkubwa ya baraka.
Hata kama ulinipita, ndio kuwa na mzigo mkubwa ya baraka.
Mwambie hata kama ulinipita ni vile baraka yako haiko inatoshana na yangu.
Ndio.
Unajua baraka kubwa, acha nikwambie, everything special, everything lazima itayarishwe mzuri.
Ndio. Special.
Hata ukienda kwa hoteli na unataka kukula kitu special, lazima itengenezwe na utapatiwa dakika mingi. Kuna hii ingine ya haraka haraka ya madasi na ingine ya kukula snacks hapo.
Yes.
Kama unataka sambusa iko tayari, madasi iko tayari, sausage iko tayari, lakini kuna zingine zinakuwa very
Special.
na lazima itayarishwe na ikaliwe chini, ijulikane ni mafuta gani itapika.
Ndio. Yes. Yes.
Lazima ijulikane na watu wakuangalia wajue huyu jamaa anaweza kuwa ni mnono kama huyu, asishikwe na cholesterol.
Hey.
Kwa hivyo Mungu anapiga hesabu.
Ndio.
Hata wakati baraka, unajua Mungu aliambia Israeli namna gani? Maadui zenyu sitawapeleka haraka, sitawafukuza haraka.
Haraka.
Juu nikiwafukuza wote haraka, Nikiwafukuza haraka, nikiwafukuza haraka nyinyi mtakufa haraka.
Ndio. Haraka.
Lazima maadui wenyu niwamalize pole pole.
Pole pole.
Mnaingia pole pole, ninawamaliza pole pole. Sasa nakwambia hata hiyo mganga wa kwenyu, mshai wa kwenyu, hao maadui wako wanamalizwa pole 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 pole.
Na awafanye mzidi kuongezeka mara elfu zaidi.
Kwa hivyo hata kama unaona ugonjwa imekufinya, hata kama unaona mambo imekufinya, you are not going to die. Mwambie mwenzako, I'm not going to die. Ninaenda kuongezeka. Hata kama maadui wako nyuma wengi, hao maadui hawanimalizi.
Yes. Ndio.
Sioni wakinimaliza, ninaona nikishinda.
Yes. Ndio.
Ay!
Hallelujah.
Mtaongezeka.
Ndio.
Mtakuwa, if God promise you.
Yes.
He is a true God.
Yes.
Our God.
Yes.
Wacha niseme hivi, hata kama kuna Mungu anaombagwa, mimi nasema Mungu wa Jesus Winner tosha.
Ndio. Ndio.
Tosha.
Tosha.
Hata kama sikuona Ibrahimu, sikuona Yakobo, sikuona Isaka, sikuona Musa, sikuona Elisha, sikuona Elia, sikuona Danieli, sikuona Daudi, sikuona Ezekieli, sikuona Jeremiah, sikuona Paulo, sikuona Silas, sikuona Stefano.
Ndio. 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 Yes. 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 Ndio.
Mungu mmoja ninajua, Mungu wa Jesus Winner ninamjua mimi.
Yes. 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 Hey.
Mimi namjua.
Ndio.
Paulo alisema hata kama hatukuwa na Yesu, hata kama hatukuwa na Yesu, ile mapigo alipigwa, nasikia nimepigwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile misumari alitogwa, hata mimi nasikia nimewekwa.
Yes. Yes.
Mapigo ya Yesu nasikia iko ndani yangu. Mimi nasema hata kama sikukuta Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, I know God of Jesus Winner.
Yes.
He lives. Ambia mwenzako huyo Mungu namtaka.
Huyo Mungu namtaka.
Ambia mwenzako namtaka. Mwambie namtaka, nataka nimshike.
Namtaka.
Nataka nimshike.
Taka.
Nikisema nataka kumshika. Nataka kushika hiyo Mungu. Nimtashi. Nimsimate. Na unajua kwa karibu na wewe juu alikupromise.
Hallelujah. Ndio.
Na Mungu anasema neno lake halitamrudia bila kufanya kazi.
Bila kufanya kazi.
Na Yesu akasema neno langu ni hai. Neno langu liko na nguvu. Neno langu liko na uwezo. Neno langu linafufua. Neno langu linaponya. Neno langu linabariki. Hiyo neno limeshuka leo. Linazunguka Jesus Winner. Linafanya mtu atabarikiwa. Linazunguka kwa mama yako hapa.
Yes.
Linazunguka kwa mzee yako hapa. Lazima litafanya muujiza katika.
Yes. Jina la Yesu.
Soma hiyo ingine.
Waroma
Romans 4
4:17.
mpaka 21.
Kama maandiko matakatifu yasema,
Kama maandiko matakatifu isemavyo,
nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Hasa neno linaongea juu ya Ibrahimu, alifanywa, amewekwa baba ya mataifa wengi. Unasikia Musa ametabiri na amesema Waisraeli wataongezeka, na Ibrahimu pale alikuwa ameambiwa atakuwa baba wa mataifa. Wewe unajua wewe ni uzao wa Ibrahimu. Do you know that?
Ndio.
Unajua sisi ni uzao wa Ibrahimu. Mungu akituguza hivi anasikia damu ya Ibrahimu ndani yetu. Sisi ni uzao ambaye uliahidiwa Musa na ikaahidiwa Ibrahimu. Na ndio Paulo anaongea juu yake. That promise anaongea juu yake Paulo. Soma.
Nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Ahadi hiyo ni kweli mbele ya Mungu ambaye Abrahamu alimwamini.
Ahadi hiyo ni ukweli mbele ya Mungu ambaye Ibrahimu alimwamini Mungu ambaye huwapa watu uhai
Mungu ambaye huwapa wafu uhai, na kwa amri yake vitu ambavyo
kwa amri yake, vitu ambavyo hakuna vinakuwa.
huwa.
The promise of God ni ya kuleta baraka. The promise of God ni ya kufanya upanuke. Ambia mwenzako ni Mungu wa kupanua mipaka.
Ni Mungu wa kupanua mipaka.
Ambia mwenzako Mungu wetu si wa kupunguza mipaka.
Ndio.
Mungu wetu ni wa kuongeza mipaka.
Ndio.
Kama uko na mtoto mmoja unapata watoto watatu.
Ndio.
Kama kwako uko na biashara ya sukuma unapata supermarket. Kama uko na kagari inaitwa Blue Box unapata gari inaitwa Range Rover.
Ndio. Hey.
Kama hujaolewa lazima Mungu atuongeze, kwa sababu huwezi ukaongeza ukiwa dada hujaolewa. Lazima Mungu atakupatia Bwana ndio watoto wapatikane. Si watoto wa umalaya, ni watoto wa ahadi.
Ndio. Ndio. Hey, hey.
Ambia mwenzako hata kama unaona meno imeisha, pete nitafaa.
Ndio. Kabisa.
Si mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie sitakufa. Hata kama watu waliisha kwetu, I'm not going to die.
Sitakufa. Yes. Yes.
Hiyo familia imeisha, ni mimi nitairudisha, ni mimi nitaiongezea.
Yes. Yes. Ndio. I am not.
Msichana amesema hapa, akaenda Saudi Arabia, akaambiwa damu ni mbaya. Akakuja Jesus Winner akaombewa, saa hii amepimwa ako negative. Kwa hivyo na neno limesema ni Mungu anaotuweka uhai.
Ambia mwenzako sitakufa mimi.
Sitakufa mimi.
Mwambie mwili wangu hata magonjwa itatoka.
Mwili wangu utakuwa.
Mwambie hii mwili wangu si ya magonjwa.
Yes. Ndio.
Magonjwa sio pati yangu.
Yes.
We, ambia mwenzako ugonjwa si pati yangu. Sukari sio pati yangu. Kansa sio pati yangu. Umasikini sio pati yangu. Kukosa kazi sio pati yangu. Mwambie that is not my property. Mwambie that property belong to devil.
That problem belongs siku ya leo.
Na siku ya leo shetani anachukua mali yake, kwa sababu mimi sitakufa, nitaongezeka.
Yes. Yes. Ndio.
Sema nitaongezeka, nitaongezeka, nitaongezeka.
Itaongezeka. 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 Sana sana.
Kuna mahali umesoma Mungu alisema ata increase. Eh? Imesema. Kuna mahali Mungu amesema ata decrease.
Bana.
Very good. Umesoma Mungu ataini, lakini hajaongea mambo ya decrease means kutoa.
Chris. Chris. Kutoa.
Na hakuna mahali Mungu amesema atatoa. Siku hizi ukiongea Mungu anabariki watu, wanasema Mungu gani huyo? Shetani ndio wa kutoa toa, Mungu ni wa kuongeza. Kama shetani amesema hautazaa, hiyo ni devil ameongea. That is not Jehovah. Hiyo ni ya shetani. Naye Mungu anasema wewe utazaa ndio familia iongezeke. Ambia mwenzako, mimi hawanirogi.
Mimi hawanirogi.
Mimi sitakufa. Hata ika ugonjwa kananishika, kaambia that is not belong to me.
Yes.
Mwambie hiyo sio ya Jehova.
Hiyo sio ya Jehova.
Hiyo sio promise.
Hiyo sio promise.
Mwambie that is not my promise.
That is not my promise.
Mwambie Jehova, hiyo ugonjwa is not your promise.
Jehovah, you God, not your promise.
Mwambie hiyo ugonjwa itoki kwa isi yangu, irudi kule imetoka, irudie wenyewe.
Ni ugonjwa. Si ya kule imetoka. Irudie yenyewe.
Promise ya Jehova, Mungu amesema nitaongezeka.
Promise ya Jehova. Mungu amesema itaongezeka.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaahidi Ibrahimu, utakuwa baba wa mataifa.
Yes. Ndio.
Hata kama alikuwa amezeeka na amefikisha miaka 100, mzee wa imani aliweka imani.
Yes. Hey. Ndio. Ndio.
Ambia mwenzako weka imani.
Weka imani.
Weka imani.
Weka imani.
Lazima inakuja double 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 double.
Yes.
Sema double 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 double.
Double, double, double.
Sema double double double.
Double, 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 double.
Sema double double double.
Double, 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 double.
My God is good.
Jesus. Jesus.
Oh!
Hey.
Huyu Jehova mwaka huu ni mwaka wa kupossess.
Yes. Yes.
We are going to possess.
Yes.
We are going to possess.
Yes. Yes.
We are going to possess.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Fanya hivi. Kile Mungu alikuahidi, anza kuishika na nguvu.
Yes. Yes.
Haya. Shika na nguvu. Hata kama una mtoto, piga hiyo tumbo sasa.
Ndio.
Uambie tumbo, ninakutabiria siku ya leo nitapata mtoto.
Yes. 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 Yes.
Kama hujaolewa, tabiria uso, uambie hii uso, lazima nitaolewa.
Yes. Hey. Hey. Hey.
Tabiria hiyo uso, tabiria hiyo uso. Hey!
Hey.
Kama Mungu alikupromise, kama Mungu alikupromise.
Hey. Yes.
Unasikia vile nasema?
Ndio.
Wacha kukaa kama hauna kitu.
Yes.
Kaa kama uko na kitu.
Hey.
Wacha kukaa kama mtu ya shida.
Yes.
Kaa kama mtu amebarikiwa.
Yes.
Wacha kukaa kama mtu hajaahidiwa.
Hey.
Wewe umeahidiwa.
Ndio. Hallelujah. Hey.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Haya.
Abrahamu aliamini na kutumaini ingali hali yenyewe
Hiyo Abrahamu aliamini na kutumaini. Ingali hali yenyewe, sikia, ingali hali, ingali, unajua, unasikia ingali. Hata kama, na Kiswahili kingine ni kama hata kama, hata kama, hata kama, yani kuna promise, yes, but ni haikai.
kama. Ndio.
Unaona, there is promise. Unajua ndivyo mnasemaga, nimepromisiwa lakini haikai.
Ndio.
Nimeahidiwa ndoa. Kwetu nani ameolewa? Naambia nende ng'ambo, nani kwetu ameenda ng'ambo? Na ng'ambo kubwa kwetu ni Mombasa. Nimeahidiwa nitakuwa na supermarket, na kwetu ule ako na duka kubwa ni kioski ya sukuma.
Sio msemaga? It's like, but it's like, I'm not sure, but Ibrahimu alipromisiwa, lakini hata kama umri haingemkubalia, juu kwanza alikuwa old mzee na alikuwa na miaka 100. Wewe unaona mzee 100, huyo mzee unamwangalia siku hizi hata ukikutana na mzee wa miaka 100 ni wachache sana. Ibrahimu alikuwa mzee na hakukuwa na dalili yoyote, lakini kulikuwa na promise. Hakuwa apate mtoto, lakini alikuwa mzee. Kanaenda hivi, kanaenda na bibi yake naye anamfuata nyuma, ni kachosho. Kachosho kingine naye kanaenda hivi. Kakienda hata mifupa huko inalia kaka kaka kaka, magoti inalia koko, kwa sababu sokonsoba zimeisha grease. Zimeisha grease, imeisha grease. Sasa akiamuka unasikia koko. Unajua umeshaiona gari haina grease. Koko koko. Koko, hata inakulaga bearing. Inakulaga wale watu wana gari ya juu hiyo. Inakulaga bearing kwa sababu bearings au rubbers zile kule parts zake, si ndio? Zinakulika juu haina grease. Haina grease. Sasa naona yuko mzee koko, naye mama anakafuata koko, lakini Mungu anasema there is promise. There is promise. There is covenant. Mungu amesema utakuwa baba wa mataifa. Ibrahimu anaambia utakuwa baba wa mataifa. Akona imani. Promise iliogewa. Nataka ushike hiyo. Hata kama umezeeka, hata kama umekaa Jesus Winner miaka 10. Pastor Matheka, malizia usikie. Hata kama hakuwa na dalili yoyote.
Ingawa hali yenyewe
Ikawa hali yenyewe
ilikuwa bila matumaini,
bila matumaini yoyote, na hivyo amekuwa baba wa mataifa mengi.
na hivyo amekuwa baba wa mataifa mengi kama maandiko matakatifu,
Kama maandiko, kama neno lisemavyo. Sema kama neno lisemavyo.
kama neno lisemavyo.
Kama neno lisemavyo. Kama maandiko matakatifu inavyosema. The word of God. Hallelujah. Neno lilikuwa limesema na likasema baba Ibrahimu atakuwa baba wa mataifa. Amezeeka miaka 100. Mama mzee ako pale. Na unajua mama kupata mtoto ni miaka 40 to 45 hapo. Ikipita hapo hakuna dalili. Hata hapa ndio nimeona mama amekipata mtoto na miaka 40 hapa na 41 hapa. Lakini Ibrahimu alikuwa double ya hiyo. No, as double plus. Sara alikuwa double plus. Lakini wameweka imani. Angalia huyo mzee. Wewe unaahidiwa leo imani inakufa. Unaambia utapata, ukikosa miezi 2 unakufa roho. Unaambia utapokea, unakufa roho. Angalia mzee miaka 100, kashosho miaka 95. Kanada? Kanada hivi na miti. Kanada hivi. Lakini kameambiwa katapata mtoto. Lakini kanaweka imani. My brother, ongeza imani yako. Ongeza imani. Ongeza imani. Ongeza imani.
Yes.
Weka imani ya kutosha.
Yes.
Weka faith ya kutosha.
Yes.
Biblia inasema bila imani hatuwezi tukamfurahisha. Hatuwezi furahisha Mungu. Na imani ni kitu chaona. Imani ni kitu umeahidiwa lakini hauoni. Na unajua kitu moja? Wakati Mungu ameongea, na angalia hapa, Musa amepromisiwa, enda utoe Waisraeli Misri. Kwenda kwa Farao, Farao anamwambia, nani alikutuma? Wewe uko na kichwa mzuri, wewe Musa. Wewe kibogoyo uko na kichwa mzuri. Anaambiwa hawa haendi. Musa anaambiwa fanya muujiza waone. Anaambiwa inua fimbo uone nyoka zikitokea, zinatokea. Farao anasema, "Hey, wacha waende." Kesho anaamuka anaambia hakuna mtu anaenda. Sikia, na Mungu anamwambia enda, enda leo, atakubali. Anaenda. Farao anamwambia hakuna nani amekuambia? Jehova, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hakuna mahali wanaenda. Anaambiwa chukua mti. Wacha hiyo maji ibadilike iwe damu. Anagusa maji na kuwa damu yote dunia nchi mzima. Farao anamwambia, "Hey, sasa nimekubali." Kesho anaamuka anamwambia hakuna mahali wanaenda. Kwa sababu gani? Lile neno lazima lipigwe, ufujwe imani. Musa akavunjika imani. Akamwambia Mungu, mimi umeniambia mara mingi niende pale. Anasema wataenda na kataa, siendi. Akamwambia sasa enda mara ya mwisho. Kwenda pale, Farao akamwambia sasa sitaki, chukua watoto wote wa vijana wakakufa. Akamwambia sasa enda, chukua watu wako uende. Na kuambia leo Watu wamekujaribu sana, wamekupiga sana, wamekuongea sana, wamekusema haitawezekana, wamefuga na maombi, wamefuga na uchawi, wamefuga na uganga. Hiyo Mungu alikuwa anajua, si ati hajui. He knows. He knows very well. Anajua mzuri. Alikuwa anangojea kwanza wajue wewe ni nani. Haleluya. Ndio wakati atafanya muujiza wajue kuna Jehova. Farao akawaashiria. Wakati walitoka, Farao akaambia hapana, hawa watu wameenda namna gani? Fuateni na jeshi lake. Wakachukua mafarasi. Kuru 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 kuru. Mafarasi ndio hiyo. Wakaona Israeli ndio wale. Wakaongeza speed, wakaongeza mbio sasa. Musa kuangalia nyuma ndio maadui. Waisraeli wakaanza kulia. Wakauliza Musa, Musa, ulituambia Mungu amesema tuende, afadhali ungekubali tukufie kule. Kule ni kuzuri, afadhali tungekufia huko tungepata mahali ya kuzikwa. Sasa huko ni wapi? Wengine wanasema hivyo kama Waisraeli, wengine mnasema hivyo, lakini nakuambia wacha kuona shida yako, wacha kuona hiyo majaribio, angalia mbele, kuna njia inapatikana. Musa akamwambia tunaenda kuweka fimbo hivi, na alikojea. Sikia, Mungu ni mwingine. Hakuambia Musa weka fimbo kwa maji mpaka maadui wakaribie. Walipokaribia fumbi sasa ndio hii. Hallelujah. I'm very happy for that. Wakati maadui wamekaribia kukushika wakumalize, wakati wameinua mikono yao, wakati wanasema watakufukuza kwa nyumba yao, wakati malaya amesema atakunyang'anya mzee, wakati wamesema hautaoa, karibu wakushike, ndio Mungu anafanya muujiza. Hallelujah. Yes, neno linasema shetani ukuja kuiba, kuua, lakini hapo inamalizia naye mwana wa Mungu. Hallelujah. Wakati shetani ame step one step, naye Yesu nao hapa anajitayarisha. Akienda kuinua ya pili, Yesu anasimama, anafanya muujiza. Na kuambia hii mwaka ni mwaka wako. Wamekuogea kutosha. Wakati wamekaribia kukushika, angalia sasa, angalia sasa, hata biashara imeisha. Angalia sasa, wako karibu kukuma. Angalia hata nyumba unafukuzwa. Angalia duka inafungwa. Angalia kuna sai. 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 Haleluya. Angalia, mimi naona kuna mtu wako hapa, shetani amemkimbisha kabisa. Kabla amshike, Musa anaambiwa na Mungu, weka fimbo kwa maji. Akaweka juu. Kuweka, akaambiwa ambia Waisraeli sasa wapite pole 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 pole. Wasikimbie, hata kama wanaona maadui, wasikimbie. Musa akaweka fimbo, maji ikaweka kaa kando. Maandiko inasema ilikaa kama mawe ikasimama. Haleluya. Kama ukuta imesimama. Waisraeli wakapita. I am telling you today, ile njia utapitia hakuna adui yako atapitia. Ile njia utapitia hakuna adui atapitia.
Yes. Ndio.
Wakati walikanyanga hiyo njia, kwa sababu promise haikuwa ya Wamisri, ilikuwa ya Waisraeli. Promise ilikuwa Waisraeli waende nchi ya Canaan. Walipokanyanga hivi, maji kaenda kando, wakapita pole pole. Kufika pande ile, Musa akaambiwa geuka. Akaona maadui ndio hao wanakanyaga maji. Oh, wanajifanya sasa watakula baraka yako. Wacha nikuambie, promise iko pale. The word is there. Lazima ifanye kazi. Njia ikapatikana. Mimi nakuambia leo lazima tutaongezeka. Sema I am going to increase.
I'm going to naenda kuongezeka.
Ninaenda kuongezeka. Ninaenda kuongezeka.
Mtazamaji wangu, nataka nikuletee maushuhuda. Ushuhuda wa kwanza, kuna huyu mama alikuja mahali hapa, alikuwa amekaa miaka 5 bila mtoto, na baada ya kuombewa akapata mtoto katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther, nimeokoka.
Ndio.
Sikuamini ningepewa mtoto akiwa uhai, hata madaktari walistuka. Nimepitia mengi nikiwa na mimba ya huyu mtoto. Nina hadi kwa nyumba yangu amenipea mtoto.
Ulikuwa umekaa kwa muda gani bila mtoto?
Nimekawia. Nimekaa kama miaka 5 hivi.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Tena kuna huyu mwingine alikuwa amekaa miaka 7 bila mtoto, na saa hii ako na ushuhuda ya kwamba Mungu amempatia mtoto, na saa hii ako na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Jane, nilikuja hapa kwa nimekaa miaka 7 kwa ndoa. Kwa nimemngoja huyu mtoto kwa miaka 7. Nikaombewa, nikapata mimba, nikakuja hapa nikiwa na miezi 7 na nusu, nikaombewa. Nilikuwa nimepewa ripoti mingi ya daktari.
CS, sijui nini, fibroids.
Aha. Aha.
Nikakuja nikaombewa, nikaambia mtumishi wa Bwana, naomba uniombee nipate huyu mtoto normally.
Aha.
Na ninamshukuru Bwana Yesu anayeishi hai, nilipata huyu mtoto normally na ninamtukuza kwa moyo wangu wote.
Amen. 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 After 7 years, Mungu amekubariki na mtoto.
Yeah. Kabisa.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Mtazamaji wangu, kuna huyu mama alikuja hapa akiwa na kansa ya matiti, na baada ya kuombewa kansa imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, kuna huyu mtoto aliletwa na mama yake hapa na alikuwa na ugonjwa wa HIV, na baada ya kuombewa sasa ugonjwa imefika mwisho na amepona katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene, nimeokoka asubuhi njema. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wakati tulikuja huduma mahali hapa, mtoto huyu damu yake ni mbaya. Roho wa Mungu akanena kupitia mtumishi wake, akasema lakini atamponya. Nikawa naambia Mungu, namkumbusha, namwambia kumbuka ahadi yako ulisema lakini utamponya. Tukahudumiwa kuhusu ahadi na Mungu ahadi yake huwa anayatimiza. Alisema anafuatilia neno lake mpaka alitimize. Hiyo wiki nikasema, nikachukua hatua imani, nikasema acha twende hospitalini aende angaliwe. Tulipoenda daktari akamwangalia, kisha baada ya kumwangalia akachukua muda kidogo kabla atoe matokeo. Mi nikawa ninakumbusha Mungu, kumbuka ahadi yako. Baadaye daktari akaniita, akaniambia matokeo. Nikajaribu kuangalia, sikuamini. Akaniambia ya mtoto ni hii na damu yake iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Amen.
Mtazamaji wangu, siku ya kesho tuko na deliverance and anointing. Kuja mapema na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka sasa niombe naye, lakini kabla sijaomba na wewe, nataka nikualike hapa kwetu kanisani Jumanne na Jumatano, kuja huduma na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya ukuu wako na upendo wako. Ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa mvua ambayo inanyesha ndani ya nchi ya Kenya. Baba, upokee sifa na upokee shukrani. Wale wagonjwa wako hospitalini, wale wamelazwa ufalme kwa vitanda, wale Mwenyezi Mungu hawana kazi ukawapatia, wale wamama wanalia bila watoto, Baba ukawapatia. Kuna wengine wanapagawa na mapepo na nguvu za giza, Baba ukawakomboa ukaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wamewekwa magerezani bila hatia, Baba wakafunguliwa na wakawekwa huru. Ninaombea wajane na yatima ufalme mahali pote walipo, Baba ukawakomboa na ukawatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba, niko na imani na kubariki nchi ya Kenya, unaenda kuleta amani na ushindi wako kwenda kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.